Sasa unaona huyu jamaa alienda step about seven steps ili akuje kunishika mimi, akaniacha hivyo hivyo, nikaona kitabu akaniacha hapo.
By step.
Sasa nikamwambia basi wacha niende, kuna pale nilikuwa naenda, nikatoka nikaenda, nikamwacha.
Mm. Mm.
Tukamaliza about 3 weeks. Wiki sasa hii ya tatu baada ya hii ya tukio la mwisho sasa,
Eh. Uh-huh.
mimi nilikuwa sasa sikuwa ndani ya nyumba, nilikuwa hapa nje pale anakaa gari yake anatengenezea hapo nini na nini.
Eh,
Nilikuwa tu hapo nimesimama tu naye yuko mara mingi Sunday alikuwa haendi job.
aende kazi.
Sasa jamaa akaniita akaniambia, nimekuona bwana, karibu bwana, tunataka tuonjaonje kitu hapa hivi.
Mhm.
Alikuwa na yeye na brother yake ndio wanabaki pale eh, mara mingi ndio wako pale siku hizo za Jumapili. Akaniuliza, mbona unaje, unaweza hii dini yetu unaionaje? Nikamuuliza inakuwaga aje?
Mhm.
Akaniambia iko mzuri. Akaniuliza unaweza ingia? Wallahi nilimwambia naweza jaribu. Hiyo neno tu ndio nitumia, naweza jaribu.
Mhm.
Akaniambia unaweza ingia saa hii? Nikanyamaza, nikafikiria. Sasa ni huwa ananiambia niingie saa hii, hapa hii boma ingine sitawaka moto eh?
Mm. Mhm. Ndio.
Kwa sababu hawa ni Katoliki na hii ni Uislamu, si hapa kutawaka moto pande nyingine.
Mhm.
Nikamwambia basi naweza ingia.
Ukaamua hapo hapo.
Akaniambia naweza ingia. Akaniambia basi jitayarishe basi twende pahali.
Ni kitu gani kufanya ujibu tu hapo hapo naweza ingia?
Walai mimi sijui ni nini.
Ama ni ile experience ya nyuma alivyokutreat?
Yaani niliangalia tabia yake vile ana behave na heshima yake na vile anikaribisha kwake.
Mm.
Mimi simjui eh, yeye ni mtu wa kutoka Nyanza, mimi ni mtu wa kutoka Central eh, mimi ni Mkikuyu, yeye ni Mjaluo.
Mhm. Mhm. Political rivalry iko hapo.
Na wale nasikia naambia tangu zamani nikiwa mtoto nilikuwa naambia wewe ni political library, lakini yeye anaishi kibinadamu. Niliona akikuwa kibinadamu sana eh? Yani kibinadamu sana, yani tabia zake ilinipendeza, vile anakukaribisha kwa nyumba yake, vile anakutreat na nini na nini na nini na nini.
Okay.
Hana sasa.
Ukasilimu.
Akanichukua akanipeleka pale Kibera.
Mhm. Msikitini.
Kibera kuna imamu alikuwa Mjaluo
Mhm.
hapa msikiti ya kwanza tu Kibera, kama unaingia Kibera hapa kwa DC hapo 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 kulikuwa na nini, dhuhuri alipeleka wakati ya dhuhuri, hapo nikatamkishwa shahada ya kwanza.
Mm. Mm. Mashallah.
Sasa baada ya kutamkishwa shahada, hapo ndio balaa ilianza.
Mm. Mhm. Leta hiyo balaa sasa ndio tulikuwa tunaiongojea.
Sasa nyumbani sisi ni Wakatoliki eh?
Katoliki. Watoto, wife wote ni Wakatoliki.
Hawa ni Wakatoliki kwao, hata ushago kwao ni Wakatoliki.
Mhm.
Hey, nakwambia nilianzisha balaa ambaye hiyo moto haikuzimika.
Mhm.
Hata ungejaribu kuizima na maji ungeizima.
Ulifika nyumbani ukaambia tu mimi nimesilimu.
Ah, sijawaambia.
Mm.
Nimeenda sasa, amenipatia ile Korani sasa.
Mhm.
Ile Yusufu niliacha siku ile ile kubwa, ile volume kubwa, akanipatia ile Korani.
Mm. Mhm.
Patia ile Korani, nikachukua kwa mfuko yangu, akaniweka kwa mfuko, nikaibeba vizuri na mkono hivi. Sasa nikaenda naye nyumbani. Sasa kwenda naye nyumbani, nashindwa nitaiweka wapi? Nashindwa nikaiweka wapi? Nikawa na uoga uoga. Ile msikiti ilikuwa hapo karibu na mimi.
Mm.
Eh?
Ukaiacha hapo.
Nikaenda nikapeleka kwa msikiti, nikamwambia imamu niwekee hii. Eh? Nikaenda nao tukamwambia hii Korani wacha niwache kwenda naye saa hii kwa sababu sijui nyumbani kutakuwaje.
Mm.
Sasa nikakaa natoka asubuhi kwa sababu nilikuwa naendaga hii kazi ya matatu. Nikwambia mimi nilikuwa dereva.
Driver.
Sasa mimi natoka saa 10, saa 10:30, saa 11 naenda kwanza napitia msikiti na nafundishwa kusali nini na nini, nikajua nifundishwa kama wiki moja kwa sababu nilikuwa IQ yangu ilikuwa bado ilikuwa kijana na nilikuwa hata kwa shule nilikuwa so clever, so ile masomo ya kati tulisoma ile standard ya masomo ya standard 7 ile ya zamani, so nilikuwa sharp kwa sababu mimi kutoka standard 1 mpaka standard 7 nilikuwa nakuja number 1 in class na sasa nilifundishwa nikajua haraka sana.
Mhm. Kutawadha na kusali. Bado kijana. Mashallah.
Sasa nilikuwa napitaka pale asubuhi na sali. Sasa ule mke hajui kama mimi nimeshakuwa Muislamu.
Bado unakaa tu naye.
Tunakaa tu naye tu. Hajui na sijamwambia kama mimi ni Muislamu. Nikakaa nikamaliza, siku moja nikamuuliza, nikamwambia mimi ningetaka niingie hii dini ya Uislamu.
Akanyamaza, akaniangalia. Akaniuliza, akili yako wewe ni mzuri? Nikamwambia mimi akili yangu iko normal tu. Eh? Basi wewe ingia, lakini uingie peke yako.
Peke yako.
Hivyo ndivyo aliniambia, wewe ingia, ingie peke yako. Nikamwambia mimi siku moja nitaingia. Hajui, lakini mimi natoka asubuhi na sali naenda kwa matatu, naenda kufanya kazi. Eh? Hivyo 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 tukamaliza kama miezi mbili tatu. Sasa nikachukua ile Korani sasa. Sasa ujasiri umeshaingia. Umeshaingia sasa, ile ujasiri umeshaingia. Nikachukua ile Korani yangu. Nikaenda nikampelekea, nikaenda nikaiweka nyumbani pale pale kwa kitanda pale, nikaiwekelea hapo juu. Alipokuja akaona ile kitabu, alisema hii kitabu ni ya nani yangu? Hii kitabu toa hapa. Toa hapa. Sasa nikaenda nikaiweka kwa kabati juu. Kabati juu. Hataki kuiona ile kitabu. Sasa tumekaa kaa hivyo, amejua huyu jamaa ameingia kabisa. Nimemwambia nimeingia. Tena nimemwambia kabisa nimeingia. Akasema nikwambia uingie, lakini uingie peke yako, usituambie sisi.
Peke yako.
Hiyo ni yako. Sasa tumekaa kidogo kama mwezi mmoja, nikasema hata hawa watoto wasome madrasa. Si mimi ndio baba ya mji.
Mm.
Nikachukua watoto nikapeleka madrasa, wasomeshwe naye wajue Uislamu kidogo. Baba yao ameshakuwa Muislamu, nikawachukua nikawapeleka waende wafundishwe Uislamu.
Mm. Uislamu.
Wakafundishwa kama siku mbili. Yeye hana habari, anaenda kazi, anakuja.
Mhm.
Sasa watoto, unajua mtoto wa nyamazi, anakuja anaambia mama, leo tulikuwa naenda na dadi huko kwa msikiti na tumesoma eh?
Mm.
Sasa zile herufi alif ba hizo, hey, nakwambia niliwasha moto
Mm. Mm. Mhm.
siku hiyo, nyumba haikukalika, nyumba haikukalika kabisa, vile unasemaga kukalika, nyumba haikukalika.
Mhm. Mm. Mhm.
Ambiwa, akaulizwa, wewe unachukua watoto wangu unawapeleka huku kwa hiyo dini yenu eh?
Mm.
Watoto walichapwa siku hiyo. Sasa mimi nimenyamaza. Walichapwa kweli kweli, wakaambiwa nikiwaona tena siku nyingine huko, kama nisikie ni mtaniona.
Mm.
Sasa nao watoto unajua wana mama zao wakiwa wadogo, watoto hawakurudi huko tena.
Mm. Ah.
Sasa ikaanza balaa kuanzia hapo.
Mhm.
Anaenda nyumbani kwao, anachochea, anasema baba fulani ameingia dini ile ya wauaji, dini ya majini.
Mhm. Ya Uislamu. Mhm.
Ikachochewa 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 kwa wazazi pande ya kwao, ikachochewa, akachochea sana mpaka kuna siku nimeendaka huko kwao kuhusiana na hiyo story, nikaulizwa na mzazi wake, kuona wewe baba fulani umekuwa hivi, mbona umetoka katika ile dini eh?
Mm. Mhm. Mhm. Dini. Mhm.
Kaambia hapana. Kasema mimi kila mwanadamu unajua ako na choices yake. Mimi ni mtu mzima, mimi si mtoto, kwa hivyo mimi na tafuta ile choice.
Kweli. Sahihi.
Sasa ile kitu ilifanyika baadaye, baada ya hayo yote ule aliona mimi siwezi kaa na huyu, ule bibi aliona mimi siwezi kaa na huyu, kwa nini nikae na huyu ambaye ametoka katika dini yetu? Aliniambia yeye mwenyewe, akaniambia mimi kuanzia leo we naomba kila mtu akae njia yake.
Talaka hiyo naomba.
Akasema kila mtu akae njia yake. Yeye alikuwa na uwezo, mimi sikuwa na uwezo kusema kweli, kwa sababu mimi nilikuwa naendesha matatu na mimi sina pesa, lakini yeye anafanya kazi na pia ametoka familia ambayo inajiweza.
Inajiweza.
Kwa hivyo mimi sikuwa na uwezo eh? Nikamuuliza na watoto wetu, akasema
Ni wangu.
watoto ni sawa, ukitaka kuja kuwaona unaweza kuja eh? Nikauliza na watoto unaweza kuja kuwaona, kwa sababu hata kisheria ya nchi ungeweza kubaliwa kuchukua mtoto kama ni mdogo, kama ni mdogo eh?
Bado ni mdogo sana.
Sasa akawa ameenda na watoto. Ikawa sasa siku moja nikasema wacha nirudi nikaangalia watoto wangu. Amini usiamini, niliingia tu kwa ile nyumba hivi karibu nivunjwe kichwa na mlango.
Da.
Anarudisha ile mlango, ile banging ya mlango. Ilibidi nirudi reverse. Tangu siku hiyo mpaka leo.
Hebu wakati ile amekubangia mlango hivyo na unarudi, haujawahi kufikiria ama nirudi tu katika Ukristo wangu nikae na watoto wangu?
Yeah. Haikunishika hivyo, ila tu nilikuwa na saa zingine nakaa chini nalia sana nikumbuka watoto.
Mhm.
Unajua wewe mtoto umezaa, umekaa naye, umemlea, amefika kiwango fulani, alafu umuoni na ujue amepelekwa wapi. Nikisema niende kotini, wako na uwezo, wako na pesa. Mimi sina pesa. Eh? Nikaenda nikauliza imamu, sasa tufanyaje mambo ya watoto?
Akaniambia ile familia utawezana naye, hata mkienda kotini saa hii utashindwa kesi. Eh? Wewe una pesa ya kuweka wakili, lakini wana uwezo wao. Kwa hivyo wewe kwanza tulia, Mwenyezi Mungu, kuwa na subira. Kuna waimamu akaniambia kuna kitu katika Uislamu tunaita subira. Eh? Kwa hivyo wewe kuwa mwenye kusubiri, Mwenyezi Mungu atakufanyia nini?
Okay.
Atakufanyia wepesi.
Ah, pole.
Sasa akawa watoto wanawahamisha, yaani ndio nisiwaone tu. Mara anawahamisha, anawapeleka pande hii, anawapeleka pande nyingine, anawapeleka pande hii, anawapeleka pande nyingine, mimi siwaoni mpaka wale watoto wakawa watoto wakubwa. Eh? Sasa wakati walipokuwa wakubwa, babu yao, marehemu babangu alikuwa hai. Sasa babangu wakaamua tu wao wenyewe wakiwa wakubwa sasa waende wakamtembelee babu yao na nyanya yao.
Babu yao.
Hawaniambii mimi, eh? Hawaniambii mimi, wanaenda wanamuona, wanarudi zao Nairobi. Wanaenda wanamuona, wanarudi zao Nairobi. Sasa mimi sikujua. Nilikuwa naambiwa tu watoto wako walikuwa hapa. Watoto ambao sijawahi waona, niwaona wakiwa wadogo, miaka 3, 4 hapo.
Labda walilishwa sumu, baba yenu ni mbaya na nini, wakakata.
Waliambiwa huyu jamaa ameenda dini mbaya. Waliambiwa huyu jamaa ameenda dini mbaya, dini ya wauaji, dini ya majini. Hiyo ndio maneno walikuwa napewa. Eh? Wanaambia hiyo sio, hiyo ni dini mbaya sana hiyo ya hiyo watu ni dini mbaya sana.
Aha.
Tena ni dini ya Waarabu. Eh? Sio hata dini ya nini, ni ya Waarabu na Wasomali na Wahindi na Waswahili. Ndio walikuwa wamelishwa hiyo maneno, imeshaingia. Yaani mama yao alifanya hiyo vituko yote. Sasa mimi siku moja nikasema wakati watakuja huko niambieni nyumbani. Eh? Sasa siku moja wakaambiwa mimi naenda nyumbani. Hawakuja. Hawakufanya nini?
Hawakuja.
Hawakuja. Sasa ikawa imefika pahali wakaona hata huku hakuna haja ya kwenda huko. Sababu huyu jamaa bado tutakutana na yeye.
Yaani wao hawataki kuona.
Hawataki kuniona, yaani ile sumu wamelishwa, yani hawataki kuniona mimi. Wakati mzee wangu alikuwa mgonjwa, babu yao alikuwa mgonjwa kabisa, ako katika anakaribia kuondoka dunia.
Mzee wanamwendea kwa sababu bado ni Mkristo ama wanamwendea kwa
Wanamwendea kwa sababu sasa ako katika zile. Mzee wangu alikuja kuwa Mkristo wakati akakaribia kuondoka duniani.
alikuwa Mkristo bado. Au mwanzo alikuwa katika dini ya
Alikuwa hana dini yoyote, si Muislamu si Mkristo. Sababu mimi sijaiona baba yangu akienda kanisa maisha yangu, tumekaa naye. Labda aende kama kuna harusi aende, lakini sijai muona akienda. Lakini mara ya mwisho nasikia kuna pastor alikuja akamwambia, sikuwa nilikuwa Nairobi, nilikuwa kuna pastor alikuja akamwombea akawa ameokoka.
Akaokoka.
Eh? Sasa walikuwa wanakuja kumuona babu yao hivyo. Kwa hivyo babu yao walikuwa wanakuja kumuona hivyo hivyo hivyo. Lakini hawakuja wakati waliambiwa alikuwa ni mgonjwa, walikataa. Kwa sababu wanajua kama ni babu yao ni mgonjwa, lazima kijana yake akuwe pale. Pengine mambo ya hospitali na nini na nini na nini. Kwa hivyo tutakutana face to face. Hawakuja. Walipoambiwa amekufa, hawakuja katika mazishi ya babu yao. Sasa mimi nikaambia
Sasa hivi wana umri gani hawa watoto? Ni wakubwa?
mtoto wa kwanza alizaliwa 1988
Ba,
Wazima.
na ule mwingine alizaliwa 1992.
wewe ndio mdogo.
Huyo ndio mdogo. Na wote ni watu wameoa na wameolewa na hawataki kujua, hakuna communication.
Communication yao mpaka leo wamekata.
Niliongeaga na mjomba wao. Mjomba wao akaniambia, mjomba ambaye ni mjomba, akaniambia amejaribu ameshindwa.
Hebu tutulie kidogo kwa sababu
Naam. Naam, naam.
unajua wakati mwingine mtu anapotoka upande ile ingine, sisi ambao tumezaliwa katika Uislamu. Niko na sheikh wangu pia hapa anaitwa Ustadh Ali, ni mzee katika dawa. Leo nimepata bahati ya kukaa na wazee wawili, palipo na wazee hapaharibiki jambo. Ali, bila shaka umezaliwa katika Uislamu na watoto wako wote ni Waislamu, au sio? Wewe unasikiaje ukisikia kwamba uko na watoto lakini huwaoni kuanzia 1982 mpaka leo tuko 2022?
Naam. Naam, naam. Naam.
Ungesikiaje wewe kama
Wallahi ni mtihani kubwa sana, wallahi ni mtihani kubwa sana kuwa na watoto kisha hawaja kufa, wako hai na ni damu yako, huwaoni.
tunacheka, lakini wallahi inahuzunisha. Na ni damu yako.
Na pia sio jambo la kushangaa sana, kwa sababu imani inatenganisha watu. Imani inatenganisha watu. Wakati wa Mtume, maasahaba wengine mababa zao walikuwa makafiri,
Kweli. Wengine hata watoto wao.
wengine watoto wao walikuwa makafiri, Kwa hivyo sio jambo la kushangaza sana, kwa sababu ni kitu kilikuwa kabla ya hapa.
Naam. Lakini kuna vile inauma, kuna vile inauma kwa sababu unajua ile ni damu yako na unaangalia kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wakati jeneza ya Myahudi imepita, akasimama, masahaba anaambia yule ni Myahudi, mbona unahuzunika? Kwa sababu uso wake ulibadilika. Anasema naona katika mtu mmoja katika umma wangu anaenda motoni.
Muda motoni.
Kwa hivyo ni vigumu kwa Hassan, pamoja na kuwa sisi tunaweza tukawa hatuna hiyo experience kwamba kuna mtu wetu ambaye tunajua ni damu yetu anaenda motoni na unaangalia kabisa, lakini tunamwomba Allah amfanyie wepesi.
Ambaye ni damu ambaye motoni. Wallahi, lakini Allah awapatie hidayah na Mwenyezi Mungu anaweza awapatie wa hidayah wakawa Waislamu.
Pole bana baba yetu, pole,
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo ndugu yangu Hassan, pole sana.
lakini.